Habari Arusha, habari Tanzania, habari East Africa, habari Afrika kwa ujumla. Hapa nilipo nipo katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Arusha AICC, ambapo hapa ndipo linapokwenda kufanyika kongamano kubwa la 16 la ununuzi wa umma East Africa linakwenda kufanyika hapa, na kongamano hili linahusisha nchi zaidi ya 8 kutokea Afrika. Na nikwambie tu kwamba maandalizi yamekamilika, mambo yako vizuri kabisa, na washiriki zaidi ya 1000 tayari wameshawasili hapa jijini Arusha kushiriki katika kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Na kubwa tunazungumza ununuzi wa umma kidijitali. Sisi kama Tanzania kinara kabisa wa mfumo wa ununuzi wa umma NeST, basi sisi tunawakaribisha kwa ajili ya kuzungumza ununuzi wa umma. Nikwambie tu kwamba karibu Arusha, na nitakuwa nakupa kila kitu ambacho kinaendelea hapa Arusha katika kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Katika kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki tunazungumza kuhusiana na ununuzi wa umma kidijitali, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema Digitalization for Sustainable Public Procurement. Hapa nipo na mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba. Mkuu, habari yako?
Nzuri tu.
Watanzania wangependa kufahamu kwa ujumla mpaka sasa hivi maandalizi yamefika kwa asilimia ngapi? Tunajua kabisa kwamba kesho rasmi kabisa kongamano hili linakwenda kuzinduliwa hapa AICC Arusha.
Mimi niseme kwamba sio asilimia ngapi, jambo lishakuwa jambo. Nadhani mmeona ambao mmekuja hapa wanahabari, na kama tulivyosema sisi toka siku ya jana tulianza kuwapokea washiriki kwa kuwapatia vitambulisho, na tumeendelea siku ya leo kuanzia saa 2 asubuhi, tutaendelea mpaka saa 4 ya usiku, kwa sababu tukifahamu kuna baadhi wanakuja kwa safari mbalimbali, kuna ambao watafika jioni, kuna ambao watafika usiku. Wakifika tu wakaribie hapa AICC waweze kupata vitambulisho vyao. Ratiba yetu kama unavyofahamu, hii ni kongamano la kitaalamu, lina ratiba ndefu kidogo ambayo ya kitaalamu. Kwa hiyo ni vizuri ukaja mapema ukapata kitambulisho chako leo ikiwezekana, ili tuwe na watu wachache wa kuwahudumia kesho, ambapo nafika moja kwa moja kuanza shughuli hii.
Sisi kama taifa kwa mara ya tano tumepata nafasi ya kuweza kuandaa kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Kwa mara hii ya tano, na tukiwa tumelenga ununuzi wa umma kwenye masuala ya kidijitali, tunakwendaje kupata mabadiliko kwenye sekta ya ununuzi wa umma na ugavi katika kuandaa kongamano hili kwa mara hii ya tano?
Kikubwa ni hili ambalo umelisema kwamba sasa ununuzi wa umma Tanzania kwa ukamilifu wake unaenda kufanyika katika mfumo, na mfumo huu ni mfumo wa NeST. Kwa hiyo tuseme tu kwamba mijadala ambayo itaenda kufanyika kuanzia siku ya kesho itawapa nafasi washiriki wote wa kongamano hili kupata uelewa wa jinsi ununuzi wa umma unafanyika na wenzetu ambao wanatuzunguka, lakini na sisi ni tuseme ni kinara kwa hapa tulipofika. Kwa hiyo niwaambie sasa tujiandae kwenda kutekeleza sheria ya ununuzi wa umma ya 2023 na kanuni zake za 2024 kupitia mfumo wa NeST ambao umejengwa kufuata sheria hii. Kwa hiyo PPRA tuko tayari kuwasaidia, kuwawezesha, kuwafundisha na kuhakikisha miradi yote iliyopangwa ndani ya mwaka wa bajeti wa 24/25 inafanikiwa na kutekelezwa kwa wakati, wakati tukiendelea kuboresha mfumo wetu ambao tumeujenga kwa rasilimali za ndani. Tunachoomba umma wa Tanzania, mtupokee na mkubali sasa kuanza kujiandikisha, ikiwa wewe ni mzabuni mdogo, ukiwa ni mzabuni mkubwa, ikiwa ni kundi maalum, yaani vijana, wanawake, wazee na mahitaji maalum, msiache nyuma na fursa hizi. Punde tu baada ya kongamano hili tutafanya sasa kampeni kubwa ya kufikia umma, kuwaambia faida kubwa sana zilizopo na upendeleo mkubwa uliowekwa na sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 23/24, amini mwaka 23 2023 pamoja na kanuni za 2024 ambazo zinawawezesha wenyewe kufanya biashara au kuingia katika mnyororo wa thamani wa ununuzi wa umma. Kwa hiyo tutajifunza mengi hapa, na nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha tuungane pamoja Arusha ili muweze kufaidi mengi ambayo tumeandalia katika kongamano hili.
Nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Maandalizi ya kongamano kubwa la Afrika Mashariki la ununuzi wa umma, kongamano la 16 tayari yameshakamilika, na nikwambie tu kwamba kesho rasmi kabisa kongamano hili linafunguliwa hapa jijini Arusha katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa AICC, na kubwa tunazungumza kuhusiana na ununuzi wa umma kidijitali. Nchi zaidi ya 8 za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati zote ziko hapa jijini Arusha katika kuhakikisha kwamba wanazungumza masuala mbalimbali ya ununuzi wa umma. Mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ndiye ambaye atafungua kongamano hili la ununuzi wa umma, lakini pia yeye ndiye ambaye atazindua mfumo wa ununuzi wa umma kielektronic NeST. Mimi naitwa Sonata Nduka, niko hapa jijini Arusha katika kukuletea yale yote ambayo yanajiri katika kongamano hili la ununuzi wa umma Afrika Mashariki.
NeST, jambo letu limetiki. Kazi iendelee.